Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Baba, unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi, Baba, unaweza. Unaweza, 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 unatosha, unatosha, unatosha Mwokozi. Unatosha Mwokozi, Baba, unatosha wewe. Unatosha. Unatosha. Unatosha wewe. Unatosha Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Mwokozi. Mwaminifu Mwokozi. Mwaminifu wewe, Mwokozi. Mwaminifu wewe, Mwokozi. Unatosha, unatosha, unatosha.
Wewe unaweza.
Baba yangu Mungu, tunakuinulia sifa za mioyo yetu tukisema hakika wewe ni Ebeneza. Sema wewe ni Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu chini ya jua. Tunainama katika madhabahu yako Baba yangu, tukiomba neema na rehema kutoka kwako. Tunachoomba Baba yangu ni kibali kutoka kwako, Mungu ishie milele na kutawala. Tazama sisi wanao tunainama mbele zako, tunainama mbele zako Baba yangu, tukiwa hatufai mbele za macho yako. Samehe dhambi na makosa yetu Baba yangu, samehe dhambi na makosa tuliyotenda Baba yangu, yale Mungu tunajua na yale Mungu hatukujua. Baba yangu, tazama dhambi zetu zi mbele yako daima. Baba yangu, tunaomba kapate kusema nasi, hatuwezi bila wewe Baba yangu. Tunahitaji neema ya kibali chako, tunahitaji utakaso wako na uzima Baba. Tazama mioyo yetu imejeruhiwa, tazama mioyo yetu inavuja damu. Ah, Mungu ambaye ni Mungu wa mapenzi, Baba yangu, tuko chini ya miguu yako, uganga mioyo yetu, uganga mioyo yetu Baba yangu, uganga mioyo. Tuko mahali hapa Baba yangu, tunahitaji neema yako, usitupite Baba yangu, usitupite Baba yangu, tunapowazuru wengine Baba yangu, simama pamoja nasi. Yaani Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu. Wakati ulipoenda Baba yangu ulitenda mema. Imefika ni sehemu yako Masia. Ukapate kutembelea kanisa lako. Tembelea waumini wako. Tembelea kizazi hiki Mfalme. Maana hakika tuna imani nawe. Imani yetu iko kwako. Tumaini letu iko kwako. Tegemeo letu ni wewe Yesu. Baba yangu usitupite. Masia wangu tunakuita. Masaa na majira ya Baba. Ukapate kuachilia kibali chako. Moto wako ulao Baba yangu. Ukapate kutanda kila mahali. Ukapate kuinuka kila mahali. Baba Mungu usiyeshindwa. Ulisema tukuita na wataitika. Wakati ni sasa Baba yangu, tunaliitia jina lako mahali hapa. Baba Mungu, shuka na moto. Baba Mungu, shuka na moto wako unao. Imefika ni wakati wako Baba, ushuka katika madhabahu hii, kila madhabahu iliyojiinua ni kwa ajili ya maisha yetu, kila madhabahu iliyoinuka ni kwa ajili ya familia zetu, kila madhabahu ya kuzimu iliyosimama ni kwa ajili ya watoto wetu. Kuanzia sasa Baba yangu, tunatenganisha nafsi na roho za kutoka katika kuzimu, ukapate kusimama mwenyewe, ukapate kuinuka mwenyewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, hakuna kufananishwa na wewe. Unastahili kuabudiwa Masihi, unastahili kupewa sifa katika enzi yako. Baba yangu, ni wakati wako. Angalia wahuduma wako Yesu, wameinama mbele zako wakihitaji neema yako. Baba yangu, usiwapite. Baba yangu, waokoe. Baba yangu, wainue, tia nguvu katika mioyo yao, mikono yao isipate kulegea katika kukutumikia wewe Mungu, katika kukuabudu wewe Mungu, katika kukuinua wewe Mungu. Tazama wamama kwa wazee, vijana kwa watoto, wamekusubiria katika mlima Sayuni. Baba yangu, usituaibishe. Baba Masia yangu, usiende mbali nasi. Baba ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Baba ni Mungu ambaye anaweza. Roho wako Mtakatifu aishi ndani yetu. Roho wako Mtakatifu akapate kututawala. Baba yangu, nasema kila maroho ambayo yanainuka ni kwa ajili ya biashara zetu, ni kwa ajili ya vizazi zetu. Kuanzia sasa, Baba yangu, simama mwenyewe kama shujaa, simama mwenyewe kama mpiganaji wa vita, tupiganie Baba yangu. Roho wako Mtakatifu Yesu akapata kuishi ndani yetu, katika vizazi vyetu, katika watoto wetu, katika jamii zetu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Haujawahi kwenda likizo na wala hautawahi kwenda likizo. Ni wewe Mungu ambaye unaitwa unaitika. Tusimamishe sisi wanao, tusimamishe masio wangu, tusimamishe washujaa. Haijalishi wanadamu watasemaje, tunahitaji usemi kutoka kwako, tunahitaji neema kutoka kwako. Kinywa chako kinatosha katika maisha yetu, mfalme wangu. Baba yangu, Sayuni. Nasema mama yetu maombi, mfalme uliyemsimamisha katika kinara hiki, wewe ulikuwa na lengo ya sababu ni kwa ajili yake. Wakati wako ni sasa, mafuta yako yazidi kuongezeka, neema yako izidi kuongezeka, mpigania katika familia yake, katika jamii yake, akapate kuheshimika kupitia neno lako, akapate kuheshimika kupitia injili yako. Kama Simba wa Yuda, nguruma katika jamii yake, nguruma katika maisha yake, nguruma katika familia yake, nguruma katika huduma yake, ukapate kukutumikia katika haki na kweli, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba yangu, kuhani wako uliyemweka katika kilele cha mlima Sayuni, ukasema baba yangu umemtuma katika kondoo zako, katika kondoo zako hawa Baba kunao mbwa mwitu wanazo rangi mbili. Baba yangu, kuanzia sasa acha Mungu kapate kumjaza neema yako na mafuta yako mabichi yazidi kumiminika ndani yake, akapate kuona hekima Baba na kutambua walio wako, wa kuchonga watumishi wako, wa kuchonga wahuduma wako. Baba yangu, neema yako izidi kuongezeka ndani yake, izidi baba yangu, kila miujiza baba yangu, maana umemweka kama mbeba maono kwa katika hekalu lako. Hata baba yangu akapata kufungua wengi katika hiyo karama ya mfalme, karama uliyoiweka ndani yake baba yangu izidi kuiongeza, baba yangu izidi kuizidisha, maana wewe ni Mungu mwaminifu, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ukibariki baba yangu, hakuna wa kulaani. Ukiinua baba yangu, hakuna wa kushusha. Asante Mtakatifu, maana unastahili, hakuna kulinganishwa na wewe. Tabaki kuitwa Mungu siku zote za maisha yetu. Tunaliamini jina lako, ukisema wewe ni mwamba imara, ukisema wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kulinganishwa na wewe. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana wewe ni Baba wa uzima, wewe ni Baba wa uhai. Baba yangu, na sana majira haya, kumbuka mayatima na wajane wa Mungu wanakungoja kama baba, wanakusubiri kama mtetezi. Tazama baba yangu, ni wewe Mungu uliyesema ni baba wa yatima na wajane. Wakumbuke walioko, wakumbuke baba yangu, neema yako iongezeke katikati ya ufalme na walio wagonjwa hospitalini. Baba yangu, achilia neema ya ukombozi, achilia neema ya uponyaji, maana wewe ni Mungu wa uzima na afya. Utaiandika katika maandiko yako na kwamba ulimuumba mwanadamu akapata kuteseka na magonjwa. Achilia neema yako ya ukombozi, neema yako ya uponyaji. Nasema ni asante, maana Mungu unaweza. Nasema ni asante, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa yote mfalme, tunaliamini jina lako. Ndiposa baba yangu tumekusanyika mahali hapa kwa sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini baba yangu aliye hai. Amen. Asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ametuongoza katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa aliyeingia mahali hapa, mkabidhi Yesu maisha yako, mkabidhi umama wako, uzee wako, ujana wako. Hata wewe mtoto usijidharau ya kwamba mbona mimi sijakuwa kama mtu mwingine, mbona mimi sifanani na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu na lengo ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Penda sana kunyenyekea mbele ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu sana na umweke Mungu kama first priority katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwanzo na mwisho katika maisha yako. Hakuna ukuta wowote ambao utajengwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakijenga ukuta katika madhabahu zao, Wewe unajenga ukuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna adui yeyote ambaye atakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele katika maisha yako. Mwamini Mungu katika kila jambo, naye Mungu atayanyosha mapito yako. Yale mapito ambayo unapitia itakuwa ushuhuda siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu sana. Imefika ni wakati mwingine tunaenda kumkaribisha.